Amina. Hapa mbele yetu tunamuona ni mwenyekiti wa vijana wa idara ambayo imesimama kutegemeza mchungaji siku ya leo. Kwa ukimuona anapendeza tena anawakawaka. Ye mwenyewe tu atuambie jinsi gani alivyoweza kufanikisha huu mlolongo, alivyowabeba vijana hadi kufika kufanya kitu kikubwa, hadi mchungaji amefurahi, ameelezea jinsi the way walivyofanya mambo makubwa. Nimkaribishe mwenyekiti atuambie ni jinsi gani amefanya vitu vikubwa kiasi hichi. Karibu mwenyekiti.
Amina, haleluya. Bwana Yesu ni mwema, namshukuru Mungu. Pia nashukuru uongozi wote wa kanisa chini ya mchungaji wetu na mama yetu mchungaji Mathayo Sigie. Pia nashukuru na baraza la wazee wa kanisa wote walikuwa pamoja nasi vijana. Kipekee namshukuru mlezi wetu wa vijana, mzee wetu wa kanisa Ezra Gaspari na mke wake. Na kwa upande wa CGM nashukuru viongozi wenzangu idara ya CGM, mimi ni mwenyekiti, tuna makamu mwenyekiti anaitwa Andrea Jonathan, kuna katibu ambaye ni mtendaji mkuu wa idara ya CGM. CGM ina mtendaji wake anaitwa Eliudi Boniface, na tuna mweka hazina pia Elia, na vijana wote kwa pamoja namshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa sababu kama viongozi tunapanga, wao wasingeitikia huo wito, siku ya leo isingekuwepo. Kwa hiyo nashukuru vijana wote, nashukuru kanisa lote kwa maombi yao kututegemeza vijana, na vijana wote tumeshiriki pamoja nao. Wiki ilianza Jumatatu, moto umewaka mahali hapa Jumatatu, tumehudumu mpaka leo tumehitimisha. Mungu ni mwema. Karibuni EAGT Boko Chama, mbarikiwe.
Amina. Tunaona the way mwenyekiti amefurahi, ameelezea hapa, ametuelezea jinsi sherehe ilivyofanyika, akiwashukuru viongozi wao, akiwashukuru na waliokuwa wakimshika mkono. Moja kwa moja tutaelekea kwa mtu mwingine, tutaelekea kwa mlezi aliyoweza kukua na kuikuza hii idara ya vijana mahali hapa Boko Chama. Unaoniangalia, unaonitazama, hapa ndio Boko Chama. Ukiangalia kila mmoja ayuko anafurahi, akila na kunywa, akifurahia matunda ya vijana. Tutaenda moja kwa moja kwa mlezi wetu. Huku ndo tunaendelea, tunaelekea kwa mlezi ili tukamhoji the way alivyoweza kukuza idara hii na kufanya iwe na matunda kufikia wakati huu. Tukimwangalia hapa tunamuona ni mlezi wetu wa vijana, ni mlezi wa vijana Boko Chama. Mtangazaji, msikilizaji unaonisikiliza, unaoniangalia, huyu ndio mlezi wa vijana. Kama mwenyekiti alivyotangulia kusema kwamba kupitia mlezi wa vijana mambo yameenda sawia sawia. Hebu tuweze kumsikiliza, ana mengi ya kuzungumza na wewe unaonitazama, unaoniangalia. Nimkaribishe bila shaka. Karibu mlezi wa Boko Chama vijana, karibu na Mungu akubariki.
Asante ndugu mtangazaji wa TV nzuri ya My Victory TV. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa na siku njema ya wiki ya vijana ambayo leo kilikuwa ni kilele cha wiki ya vijana. Tunamtukuza Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi. Tumeona neema yake, tumeona uwezo wake na fadhili zake. Kama mnavyojua, dunia sasa imechafuka na shetani amezidi kuwekeza sana kwa vijana, akijua vijana wana nguvu, wanaweza kufanya uharibifu wa kile ambacho wanataka. Lakini na sisi tulimjua shetani na ila zake, tukasema tutawekeza kwa nguvu juu ya vijana, maana sisi vijana tukimjua Mungu, basi shetani na ila zake atapata kuanguka na kunyamaza kimya. Na hapa tumeanza, ni mwanzo, ni mwanzo, tunaenda kufanya vitu vizuri. Najua ndugu My Victory TV tutakualika tena, utakuja kushuhudia jambo kubwa kubwa sana. Na pia nipende kutoa mwaliko kwa makanisa mengine, wale ambao hawajawekeza nguvu sana kwa vijana. Nishauri kwamba kila kanisa la Kristo linatakiwa kuwekeza kwa vijana, kwa sababu kanisa lisipowekeza kwa vijana, basi wale watu wazima watatumika na kuna wakati watazeeka. Watakapozeeka wataliacha kanisa likiwa lina watu wa kuliendeleza.
Unapowekeza kwa vijana, umefanya kazi nzuri ambayo itasababisha pale watu wazima watakapokuwa wapo, wale vijana watashika nafasi na kuendelea kufanya kazi. Tunaona hata mtumishi wa Mungu, watumishi wote wa Mungu waliofanya kazi nzuri waliacha wasaidizi wao. Yaani wakati anatumika, kwa mfano Elia, wakati anaenda kutumika alimwandaa Elisha kuwa mtumishi. Baada ya Elia kuondoka, alimwacha kijana mwenye nguvu Elisha, na aliweza kutumika na kazi ya Mungu ikaenda vizuri. Asante sana.
Asante sana mlezi, tumeweza kumshuhudia mlezi jinsi akielezea mambo makuu na ya ajabu yanayotokea hapa Boko Chama juu ya kitendo walichokitenda vijana wa Boko Chama. Asante mtangazaji unaoniangalia, unaonisikiliza. Umesikiliza mengi. Tumeanza kwa mchungaji Zewei alivyofurahia, Zewei alivyoongea na kufurahia na kuelezea jinsi kitu hichi kilichoenda na alichokifurahia. Kila mmoja mmoja amekifurahia, kila mmoja mmoja kimemgusa. Asante unaoniangalia, tumemuona mwenyekiti na yeye ameelezea Zewei alivyokuwa katika idara hii, alivyoisimamia mpaka kufika hapa. Tumefika hadi kwa mlezi ambao analea vijana, analea kikundi hichi walivyofanikisha Zewei amesema. Asante mtangazaji unaoniangalia, msikilizaji unaonisikiliza, asante sana na Mungu akubariki. Asante sana, karibu Boko Chama, tuko mahali hapa. Hii ilikuwa ni idara ya vijana. Karibu sana na Mungu akubariki. Asanteni.
Haleluya. Katikati ya miungu